Makosa, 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 makosa. Guys, ati kwani siku hizi kukuwa na nyash ni achievement? Mama, nielezeni cause am I behind time? Ama ni mimi I'm not in my right senses? Cause we this guy anajiita Yama Yaga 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 Yama Yaza Yaga. Na guys, before hata tuendelee na hii video, unaona hiyo video iko hapo. Ndio sasa utaiwatch kutoka mwanzo hadi mwisho ndio ukuje sasa watch hii, cause hizo videos mbili zinabebana. Kama huja watch hiyo first video hautaweza kuelewa. Cause nimepost yako ka clip hapo, nataka wewe mwenyewe ujisikizie, usikuje kuniblame. So, if you are new here, like this video, like, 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 share, subscribe, turn on notification bell for more videos. To my new subscribers, welcome and feel at home. To my returning subscribers, thank you so much for always coming to support my work. I don't take it for granted, guys. Really, really appreciate you so, so much. May God bless you. So, wacha tuingie kwa video. Sikuwaijua jana nikishoot video that hizi vitu zote za escalate mpaka kwenye zimefika saa hii, and naona all the blame inaekelewa Obinna. Tukiendelea na hii video tutajua kama Obinna ako na makosa. Yes, tutajua kama ako na makosa. Tusijudge kama hatujaanza, tutajudge tukiendelea huko mbele. Na pia nyinyi, nataka pia nyinyi kwa comment section mseme kitu about this video. Okay? Comment hapo chini. So huyo Yaga, Yama, Yaza, Yapa, vile nimewaambia ignore the notifications tafadhali. Vile alikuja kwa show. Ndio maana nimewaambia mwachie video ingine hapo, nitawekea link kwa comment section. Mwachie video ndio sasa kuja kuwatch huko unajua kitu nasema. Huko unashikanisha, unajua the dots. Na pia mniwie radhi cause niko na homa and saa ingine mnaweza sikia like sauti iko down. You just don't worry, mniombe. So this guy akakuja akasema vile alisema ati baby ni nyashless. Guys, Team Baby hawajafurahia, Team Obi Baby wamejam. Wengine wanatusu Obinna, wengine wako like Obinna. Obinna, Obinna, Obinna. Unawezaje kubali watu wa timu yako, yani crew yako, timu yako wacheke ile wakati baby anabody shamiwa? Wako pale like they are just laughing. Like ni kama vile aliambiwa ni funny kwao. I don't know. And watu wako like, Obinna, ni kwa nini ulikubali wale watu wako, your team, icheke? Hiyo ndio swali watu wanajiuliza. Na guys, kumbuka kama uliwatch interviews za Obinna hiyo siku, kuna pia interview alifanya na Hali, Presenter Hali. Presenter Hali ni huyu jamaa mwenye 2 years ago alifanyisha baby mama wa Obinna, that is Mama Adalola, interview about their breakup na Obinna. And kuna vitu alimuuliza zilikuwa ngao. Yani Obinna was going through a lot at that time kulingana na hiyo time, but right now tunajua kitu ilikuwa game ilikuwa inachezwa. So watu wengi wali believe that ni kweli vile Obinna alifanyiwa. Kumbe Obinna na Hali kwa hiyo interview wakaweza kureveal ama kuconfess that it was a clout showbiz. Sasa watu wanasema, what if this guy na Obinna wamepanga? So watu hata wameacha like wanajiuliza, what if wamepanga? Nani atakuwa anaumia kwa hii story yote? Ni demo Facebook. Like nimekuja kurealize nowadays ukikuwa mpole watu wana take advantage ya kukua mpole. Bibi hata ambiwe nini atokangi nje kujitetea, atokangi nje kusema anything, yeye tu ni kujinyamazia. Like watu wana feel like wanaweza kuja hata wamchune masikio, warudi tena wamchune, warudi tena wamchune, na yeye ako tu. What is happening, guys? What is happening? Hizi vitu zingine zinafanyika fanyika, mnaona ni vitu tu kidogo kidogo, yani ni vitu za kuchekea, zinaumiza baadaye, zinaumiza ule mtu. Obinna. Hii ni swali watu wanauliza, but on my side I can't say Obinna tried his best. With Obinna alijaribu. Hata nyinyi wenyewe, that's why niwaambia kwa ile video, hiyo video endeni muwatch kwa clip nimeweka hapo mwanzo. Utasikia vile Obinna aliambia hii jamaa. Alimwambia, you know what, I don't want us to go into that direction. But jamaa alikuwa ana insist. Alikuwa tu anasukuma, anataka kupita hiyo njia. Tena ukisikiza kwa background kuna some wanawake kule wanacheka cheka. So unapata the guy hata akisema ana feel like anasema kitu ya maana, kitu funny. So unajua angesema kitu kama ile na hakuna mtu anacheka, watu wanyamaze, anaweza realize, oh, kumbe kitu nafanya ni mbaya. Si ndio? Hata nyinyi mtaniambia. For sure Obinna tried. Wacheni hata kwanza tuweke mambo, maybe inaweza kuwa ilikuwa ama maybe the guy, unajua nowadays mtu anaweza kujipangia clout yake ama kujipangia vitu zake na akosa kukwambia. Maybe hata the guy kuna kitu alikuwa amepanga na maybe Obinna mwenyewe hakuwa anajua. Akuja ku clout.
Ku clout chase na jina Dem wa Facebook, and that is what is happening nowadays. Mtu ataitwa kwa interview, akuja asha kupangia kitu atakuja kusema. Na si ati anamaanisha hiyo kitu, ni vile tu anatafuta views na jina yako. Kuko hivyo siku hizi. Kuko hivyo. Na the fact that watu walisikia Ali na Obinna wakiconfess wakisema that hiyo mambo yote, drama zote za baby mama, sijui nini nini, kukosa kusalimia Ali kwa interview, ilikuwa all hiyo ilikuwa showbiz. So watu wako like hapana. Kama Obinna anaweza fanya kitu kama ile, hata hii mtu anakuja kwa show yake kutusi baby, inaweza kuwa possible, maybe hata walipanga. You never know. Hivyo ndo watu wanasema, si story zangu. Me for me nimesema that Obinna alijaribu like kutetea huyo mrembo. He tried, by the way, he tried. Watu waliharibu ni hao walikuwa wanacheka cheka kule, sijui walikuwa wanacheka nini. Mwanamke mwenzao akibody shamiwa na mwanamume. Wako pale wanafurahia like your days are coming. Eh? Ile siku tena mahali alafu tusiwe ndo utajua uchungu, uta feel the pain ndo utaelewa. Kitu watu wana try kumaanisha, kitu inafanya mafans wamejam. Eh? Mnachukulia msichana wenyewe advantage. Kwa, yani kunyamaza yake inafanya mtumie vile mnataka. Ukitaka kutrend, unaenda unaanza sijui kumtafutia maneno, kumpaya ndo utrend. Tulishatoka huko. Nowadays watu wacha niwaambie, huku hakuna mtu atanawiri na clout. Inafikanga mahali unapata hiyo clout, watu washakuzoea. Na watu wakishakujua na kukuzoea, hiyo ndo sasa unawishanga. Hata nilishangaa sana kusikia Obinna akitaja kitu kama ile. I never expected that from him. Hata basi wangenyamazia basi. Sijui hata mbona walizisema. Kwa pia sisi walituumiza. Vile tulikuanga tuna sympathize na yeye, watu wamemtusi huku, wengine wanatusi baby mama. Kumbe hii yote ni vitu zilikuwa zimepangwa. Unajua, na sijui Obinna anapaswa kupata mtu ampe mawaidha kidogo. At some point anakaa ni kama anaacha line yake anaenda kwingine. It's like anapotea tu kidogo. It's like anapotea. Juu sasa kama basi ingekuwa clout, showbiz, jamaa wangenyamaza. Ni nini hata iliwafanya wakaongea by the way? Na pia kitu ingine alimention, it's about hiyo song yake vile alirelease, he expected Nyako ambash a respond immediately, but that didn't happen. Hiyo haiku happen, so Nyako alikuja ku like kurespond, ku react later on, like after a week. Song haikusonga vile alikuwa ana expect. Jamani, Obinna stop, wacha kudepend na kudepend. Yaani wacha kufanya vitu kukla. We wacha tu, wacha tu. Na pia nyinyi guys kwa comment section, let's advise Obinna. It doesn't matter miaka yako, kuwe 20, kuwe 25, akuwe 40, akuwe 30. Bora umempea advice, akikubali kuchukua ni sawa, 'cause sisi ndo tunamsupport. Sisi kitu kimfanyikia tuna sympathize na yeye. Kitu kimfanyikia tunamuencourage. Mbona yeye akubali kutuumiza? Like si fair, si fair manzi. Si fair na sikupenda na watu wengi hawakupenda. But wenye mnajaa mnasema Obinna anakubali aje mtu akuja kubody shame kwa baby kwa show yake, tafadhali. For me nimesema that Obinna alijaribu vile angeweza but haikuweza. So let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Let's meet.